Mkuu wa Dawati la Jinsia na Watoto mkoa wa Iringa. Tumewaletea onyesho, lakini nikasema kabla ya kuwapa hilo onyesho kidogo angalau tuongee na nyie. Kama mnavyojua, dawati tunashughulika na masuala ya ukatili wa kijinsia. Yapo makosa ambayo sasa hivi yamekuwa ni kero kwenye jamii, lakini yamechukuliwa kama vile ni sehemu ya mila na desturi yetu. Yaani mtu anaona ni sawa tu kufanya hili kosa analolifanya. Tukianza na vipigo, wilaya zote tatu hamna hata yenye uafadhali. Yaani vipigo vya rejareja ambayo makosa mengine yanaweza kuwa shambulio la kudhuru mwili, wengine wanajeruhiwa, wengine wanakufa kabisa, kesi zinaenda mpaka kwenye mauaji. Lakini sasa wanaopigwa wenyewe wanasemaje? Ni mahaba. Mheshimiwa mgeni rasmi, muda mwingine mtu anaweza akaja, mwanamke ameletwa kwenye ambulance, amekuja na ambulance, yani yuko hospitali kafikia ICU, amelala amezimia siku tatu, kipigo kitakatifu kapokea pale, lakini akishtuka, mume wangu yuko wapi? Sasa unashangaa. Kesho tena mwingine amekuja kateguliwa, mwingine kaja na drip katoroka hospitali, mume wangu yuko wapi? Naomba kama hutaki kumtoa basi naenda mwenyewe loka, nipeleke na mimi nikakae naye huko huko. Kesi za kina mama ni nyingi za vipigo, lakini mwisho wa siku hatupati mafanikio kwa sababu mwache, ana haki ya kunipiga, kwanza nilikosea, acha, yani kwa lile kosa nililokosa afande mwache tu. Tena akipewa dhamana, maana makosa mengine haya ambayo hajalazwa hospitali, dhamana ziko wazi. Unampa dhamana, kesho tunataka kwenda mahakamani, jahada tumeshaliandaa, hii kesi inaenda kesho mahakamani. Asubuhi hata aliyepigwa mwenyewe haji. Ukipiga simu kwa mtuhumiwa anapokea aliyepigwa. We afande, kwani ulipigwa wewe? Lakini tunachosema kwamba tusije tukazoea haya makosa ya vipigo. Wapo wenzetu ambao tuna kesi nyingi pia hadi zinafikia mauaji. Kwa hiyo tusizoee kupigwa. Lakini kosa jingine ambalo ni kero ni kutelekeza familia, kutelekeza watoto. Hii linaenda pande zote mbili. Wapo wanawake ambao yeye anakurupuka tu, kauziwa na mwanaume, anasahau kama yeye ana mtoto ananyonyesha. Mimi na kwetu sijaua, sijui nini. Anaondoka anaacha kitoto pale kinalia, kitoto kichanga ambacho kinahitaji maziwa yake anyonye. Yeye ana kwao. Sasa yule mtoto ana wapi? Kwa hiyo unapopatwa na tatizo, jua namna sahihi ya kufata utaratibu. Nchi yetu inaongozwa kwa utaratibu wa kisheria. Fata taratibu. Mwingine anakurupuka anaondoka anaenda kwao miaka 3 6, anarudi, mimi mume wangu ameoa anataka nyumba. We uliondokaje? Uliondokaje pale ndani? Kwa hiyo tujitahidi kufata utaratibu. Lakini wapo wengine ambao hizi wanatelekezwa kwenye masuala ya matunzo nyingi, akina mama wengi wanatelekezwa kiasi kwamba hawana tena shida. Na hapa Iringa pana kamsemo kandimga sida, watoto hawatunzwi. Lakini wapo wengine ambao wanaletewa matunzo, anarusha huko sukari, anarusha huko, yani anachanganyikiwa, hata vitu vya mtoto hataki kupokea kwa sababu ana maumivu na yule bwana. Sasa hata kama kuna mgogoro, yule mtoto ana haki ya kupokea matunzo kutoka kwa nani? Kutoka wapi? We pokea vitu vya mtoto, maisha yanaendelea. Huyo mtoto hajakuchagulia, huyo hajakuchagulia. Na wengine mnachukua watoto mnaanza kuwafanyia vitu vibaya ili tu kumuuzi baba. Adhabu kwa watoto zilizopitiliza, watu kung'ata, kuchukua visu, kuchoma moto. Tujitahidi wanawake tupunguze adhabu kali kwa watoto. Wapo wengine hadi wanawabamiza watoto, wanapata mtoto umemzaa vizuri mwenyewe, lakini anasema wewe afande, wewe mtoto wa kwako. Watoto wanasimamiwa, ipo sheria ya mtoto, ipo sheria ya ndoa, kila kitu kinafuata utaratibu, kila kitu kina sheria yake ambayo inaongoza. Kwa hiyo tunapotoa adhabu tujitahidi, usitoe adhabu kwa kumkomoa yule mtoto, mwisho wa siku na wewe utaishia magereza. Yupo mama mwingine anachukua mtoto anamgeuza, anamkalia, kamkalia mtoto mkono yote imevunjika. Yeye anataka kutoa adhabu kama mtoto amekosa. Kwa hiyo tujitahidi. Mwingine kachukua mtoto kachoma moto, tena mwenyewe kachukua manyoya ya sungura kamwekea mtoto manyoya na bakteria, viganja vyote vya mtoto vimetoka. Kwa hiyo tujitahidi wanawake, pamoja na mambo hayo, tusiende kupiga watoto kupitiliza. Na kama amefanana na baba yake ndo kabisa. Kwa hiyo tuache, tuache, tuache. Mwingine anakunywa sumu, unakunywa sumu Mwenzako anakuacha tu anakuangalia. Hata akwambii mama fulani usinywe. Mwingine kachukua kweli sumu kaweka mdomoni. Baadaye anakuja kuleta nilikuwa na testi mitambo, ngamba utakufa wewe. Kwa hiyo tuangalie. Mwingine naye anachukua, anaambia mume wake, mimi naondoka. Mimi huwezi ukanibabaisha. Haunitunzi sisi. Nachukua vitu vyangu naondoka. Mwanaume anamwangalia. Anaondoka kweli. Anarudi nyumbani, hamna mwanaume anakufuata kukufuata tu kuomba msamaha. Unaondoka, unaondoka, umeondoka. Mwisho wa siku eti nilikuwa na testi mitambo kama ananipenda. Mitambo mingine haitestiki. Awi. Yote kwa yote tupo kwa ajili ya kuhudumiana, lakini wapo wengine wanatumia madawati yetu vibaya. Dawati ya jinsia limeanzishwa, wanaume wanasikitika eti dawati ni kwa ajili ya wanawake tu. Hapana, wapo wanawake ambao na yeye akimisbehave, akifanya makosa ambayo ni kinyume na sheria, tunashughulika na mwanamke sawa sawa na vile tunavyoshughulika na wanaume. Lakini wanaume wanakosa, anatoka dirisha polisi, wameleta dawati, wanaume hatupati. Tujitahidi wote tufate utaratibu. Hawa wanaume na sisi tuwaheshimu. Lugha za matusi, maana hao wanaopigwa tukija tunapoanza kuwauliza kwa nini umefikia stage hiyo, kamdomo. Mwambie mwenzio punguza kamdomo, utakufa. Yaani mpaka unakuja kufika polisi wewe tayari wameshakupeleka, mmegawana majengo. Kwa hiyo pamoja na yote, heshima iwepo kama ambavyo tumeambiwa, na leo ni Jumapili, tuwaheshimu watupende. Awi. Sasa leo na hapa kidogo, na hapa kuna onesho fupi sana, angalau basi kwa wewe, maana mwingine anasema mimi hata nikifa kama ndakufa kwenye mahaba hamna shida, ndio mimi nilomchagua. Sasa tukasema ngoja tuwape zoezi la kujilinda ili angalau upunguze madhara. Awi. Yupo wipi wetu makini kabisa hapa, tumebuni kitu kizuri kabisa kutoka kikosi cha kutuliza ghasia, akasema waonyeshe. Na wewe mwingine ukiona hujatosheka unahitaji dozi, basi utatuona ili uweze kukabiliana na mambo mbalimbali. Lakini yote kwa yote tuweze kuchukua tahadhari. Makosa ya ubakaji na ulawiti bado yanaripotiwa kwa watoto wetu. Tusiwatume watoto usiku. Yaani mama unarudi saa 2 eti ndio nenda kanue unga, kanue sukari, sio nenda kanyoe nywele. Watoto wanafanyiwa sana vitendo hivi kuanzia saa 12, saa 1 kwenda juu. Tujitahidi na sisi kuwalinda watoto wetu kutowatuma usiku. Maana muda mwingine watoto wanafanyiwa makosa ya ukatili kwa sababu ya uzembe. Yaani sisi wamama wenyewe, bakwa mama haji kusema. Anaanza nitaanzaje? Wewe ulianzaje kubakwa? Ukiona umebakwa ni ajali kama ajali nyingine, umelawitiwa, cha msingi njoo utoe taarifa ili uweze kusaidiwa kiafya. Ndani ya masaa 72 haupati maambukizi, hata mtoto ukimleta hapati maambukizi, lakini pia tunapata ushahidi. Lakini kwa mtu mzima kwenye masuala ya ubakaji tunaangalia pia hiari. Sasa wewe umetoka na baba fulani, umeenda sijui kilabuni, huna hela, huna nini, unaanza kuagiziwa na wewe unakubali. Mpe bia, mpe nyama, mpe kuku, vile vitu vinalipiwa. Wanaume wa Iringa hawajui kutongoza, vitu vinaenda very automatic. Kwa hiyo vile unapopokea, yani umeshakubali kila kitu. Sasa wewe umekubali, eti unasema umekubali kula lakini hujakubali si kitu gani. Mwingine anaenda na mwanaume mpaka nyumbani kwake, nyumba chumba kimoja kitanda tu. Amekaa eti wanaangalia mpira wa Simba na Yanga. Maana sijui nini, mimi nilikuwa sitaki, ulifikaje mpaka pale?
Hakuna. Ashindwe.
Kwa hiyo tujilinde, tusinywe pombe. Ulevi wa pombe kupindukia, wanawake wengi wanabakwa sana maeneo hayo. Lakini pia tujitahidi na sisi tusitembee usiku, tuwe